Inshallah tupo katika msikiti wa Mataka maeneo ya Vikindu cha Nzige. Makusudio na malengo ya kukutana hapa ni kwa ajili ya harakati za ujenzi wa madrasa. Kama mnavyoona hapa tupo katika harakati za kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa madrasa inshallah. Kwa hiyo tunawaomba na tunawanasihi sana wale wote ambao wapo katika kutufuatilia hii, basi waweze kulijua hilo, lakini pia waweze kujua kwamba kuna fadhila huku zinapatikana. Kwa hiyo kwa kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kuifuatia fadhila hii, basi insha Allah ajitoe kwa mujibu wa atakavyoelewa. Inshallah mwenye uwezo wa kujitoa kifedha, mwenye uwezo wa kujitoa kwa nguvu, mwenye uwezo wa kujitoa kwa hali yoyote ile, basi inshallah hili jambo ndio lipo leo linaanza na harakati zitaendelea, kwa sababu jengo hili ni kwa ajili ya Uislamu. Mwanafunzi anayesoma hapa ni kwa ajili ya Uislamu, hasomi kwa ajili ya maslahi ya mtu, anasoma kwa ajili ya Uislamu. Na elimu ya Qur'ani ndiyo msingi wa dini ya Uislamu. Pasipo Qur'ani msingi ushaukosa wa dini. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwanzo kabisa kutaka kupewa harakati za kukabidhiwa utume, kwanza aliambiwa asome. Kwa hiyo ili uweze kumpata mtu mwenye kuongoza dini ni lazima awe na elimu, na elimu inapatikana hapa. Kwa hiyo inshallah sasa hivi tunasoma wadhifa kwa ajili ya kusoma dua na kumtanguliza Allah katika jambo hili, atie kheri na neema na baraka na wepesi katika kulifanya hili inshallah.
ولا روح مربينا قدوتنا لله شيخنا بمحمد الشاذلي القدس. الفاتحة. ولا روح مربينا قدوتنا لله شيخنا أبا محمد أبا إبراهيم الشاذلي القدس. الفاتحة. سألتك يا ربي بضها وحيداري بفاطمة زهري أسن وجابيري بقصنهم فتح سعد وسعد وسعد المروان بصري إبراهيم بزين وشمس تاج وفخرينا وفقير زيد وابن مشيشينا وبشظل المرس عضي وباخيلي ببحر صفا الوفا بحي والحضرامي بحمد إبراهيم مضم بدائري ومذبن الفاس محمد شاكري وبالعرف الخاص أحمد نجري بعمران درقاوهم وبسرهم محمد المدني كذل شروط إبراهيم بالدروش محمد يا علي فصل إلهي سلم عليه وآله بسائر شؤوني بطن وما ظهر لطيف فداركني برفق صرعة بما في إصلاحي وقصد وما حاوت لطيف فداركني برفق صرعة بما في إصلاحي وقصد وما حاوت لطيف داركني برطفك سرعة بما في إصلاحي وقصدي وما حاوت. آمين.
الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العرش العظيم. اللهم يا إلهنا وإلى كل شيء إله واحدا، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. اللهم يا من ملك حوائج السائلين وتضرع الصامتين، يا نور النور يا نور النور يا نور النور، يا من لا تدرك الأبصار وهو الأبصار وهو اللطيف الخبير، يا سطو الذي أشرفت بنوره الظلمات وأظلم الذلة على رقاب جاب والفراغ وغضا خائفون، أسألك اللهم أن تبلغنا إلى مرادنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى.
وفقنا الله لما يحبه ويرضاه.
Allah Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah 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 Allah. Inshallah, inshallah. Ndugu zangu katika imani, tumekutana hapa. Makusudio ya kukutana kwetu hapa ni kwa ajili Ya kujenzi wa madrasa. Na kama mnavyotuona hapa, tupo katika harakati za kuchimba msingi kwa ajili ya foundation kuweza kulianzisha hili jengo. Inshallah jengo hili halina wadhamini mpaka sasa hivi, wadhamini ni sisi wenyewe, walimu na wazazi wa madrasa inshallah. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kulifanya hili, na hiki tulichokifanya sasa hivi ni dua kwa ajili ya kumkabidhi Allah hizi harakati tunazozifanya, kwa sababu pasipo yeye hakuna kinachowezekana. Hata huyo mbaya mwenyewe akitaka kufanya ubaya, kwanza anamuomba Mungu. Kwa hiyo na sisi tunamtanguliza Mungu kutuwekea ulinzi, lakini pia sio ulinzi tu, atujalie ili jengo linyanyuke na liweze kukusudiwa, malengo yake yakamilike kama ambavyo tumeyakusudia. Kwa hiyo inshallah tupo hapa kwa ajili ya harakati hizo. Mimi si mwongeaji sana, nimkaribishe Shekhe Abdurrahman inshallah. Ataweza kuzungumza zaidi kuhusu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu wapenzi wa Songea Masjid Songea TV, kama tulivyoona kwamba tupo katika mbele ya kamera yetu hapa, tunachokizungumza na kukifikisha kwenu, kama alivyosema ndugu yangu hapa ambaye ndo mwandishi wetu wa habari, ametueleza kwamba sasa hivi tuko kwenye harambee za ujenzi wetu wa madrasa, na kama tulivyoona kwamba hivi sasa limewekwa jiwe la msingi au litawekwa jiwe la msingi. Nani ambao watatuwekea jiwe la msingi watakuja kupatikana hapo, nayo vile vile tutapata ripoti yake. Kwa hiyo harakati inayoendelea baada ya hili la uwekaji wa jiwe la msingi, tutaendelea na harambee ili kuchangia na kulifikisha jambo letu hili katika mahala husika. Sote tulokuja hapa tulipiganie ili saini zetu ziwepo, kwa sababu katika dini kuna nembo ambayo unaiweka. Nembo yako wewe unaiweka vipi katika dini? Manake siku ya Kiyama unaweza ukaulizwa kwamba wewe umekaa duniani mpaka umekufa, nini ulisaidia dini? Kwenye dini ulisaidia kitu gani? Sasa wengine tunashindwa mpaka maongezi tunashindwa kusaidia katika dini. Mtu anaweza kaitukana dini yako ukacheka, nini ulichosaidia? Hakuna. Sasa leo tuko hapa, huu ni msingi mkubwa unajiwekea, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kulijua hili na baada ya kuiona hii ni faida kubwa, naona iona hili na faida yake, Mtume akaja kutuambia sisi, idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa amali zake, harakati zake na matendo yake na kitu chochote katika kusaidia jambo hukatika. Kama wewe ulikuwa unasaidia familia yako, inakatikia hapo. Kama wewe ulikuwa ndo mpiga debe si kwenye daladala, imekatikia hapo. Kama wewe ulikuwa unapiga debe sehemu nyingine, imekatikia hapo. Ila min thalath, maanake kukatika kwamba yote kwa sababu ulikuwa unayatafuta mwenyewe duniani. Sasa yale ulikuwa unayatafuta mwenyewe duniani yanakuwa yamekatikia hapo, ila kitakachobaki kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichosema Mtume kitakachobakia kikakusaidia wewe duniani. Duniani, kisikilize hiki, usije ukaingiza vitu vingine havipo, kisikilize hiki. Kwa hiyo Mtume alichosema yeye cha kwanza kabisa, na akaona hichi ndio bora, kichochote kinapotangulia basi hicho ni bora zaidi kuliko kinachofuatia, uelewe hivyo. Mtume akasema sadaqatun jariya, kutoa sadaka yenye kuendelea. Yaani wewe ukitoa ile sadaka yako itakuwa inaendelea, sio wewe unaenda kumpa mtu umemsaidia 200 ya kale, sadaka hii haiendelei, hii haiendelei. Huyu akaenda kunya imeisha, basi imeisha. Wewe toa sadaka yenye kuendelea. Sasa sadaka yenye kuendelea inagawanyika sehemu nyingi sana. Mojawapo katika hizo sehemu ni kujenga madrasa, kujenga misikiti, kujenga mahospitali, kujenga mabarabara. Wewe umekufa, watu wanaendelea kupita kwenye hizo barabara. Kwa hiyo tafuta kitu kinachoendelea. Kwa hiyo leo hapa, wallahi, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume, usikubali hili jambo likupite. Wekeza hapa.
Wewe umekufa, hiki kitu kinaendelea kukupatia thawabu. Ina maana bili kule linaingia tu. Uimagine hapa mpaka siku ya kiyama hiki chuo kinaendelea, wewe uko wapi? Na amali zako ulizofanya ndogo zimekatikia ulipokufa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie sote. Wewe hata 100 yako, hata 500 yako, hata ngapi yako toa kusaidia jambo hili. Wallahi utaweka mweka msingi mkubwa, ndio Mtume alivyotuambia. Lakini Mtume akatutajia msingi wa pili. Bimaana huu msingi wa pili unategemea hili. Huo msingi wa pili aliotutajia inategemea hili, au tunawaweka mwembeni, ikija mvua wamekimbia. Lazima msingi wa pili utapatikana kupitia hili. Ndio maana Mtume akasema au ilmu yuntafa'u bi, au ilmu ambayo watu watanufaika. Sasa elimu ambayo watu watanufaika inapatikana hapa. Leo tunawatoa watoto wetu hapa, wanatuzikia. Leo wanaenda kuozesha, wanaturithisha kwa elimu iliyotoka hapa. Kwa hiyo madrasa ya Mtume ilikuwepo, kuna imezalisha wengi mpaka leo elimu hii imetufikia. Kwa hiyo na sisi lazima tuzalishe ili tuonekane angalau kwenye dini na sisi tulichangia. Lakini elimu aliyozungumzia hapa Mtume yoyote, ukimfundisha mtu kutengeneza gari, ikiwa yeye kwa kupitia ufundi wako ule uliomfundisha, huyo uliyemfundisha anafaidika na watoto wake wanafaidika, wanasoma, wanatibiwa kupitia elimu ile, wewe unalipwa. Sasa imagine yule akimfundisha yule, yule akimfundisha yule, akimfundisha yule, mpaka mwisho wa dunia wewe uko wapi? Kwa elimu uliyoitoa wewe. Lakini wengine pia tunapata elimu hizi tunazifanyia ubakhili, hatuzitoi, kumbe zina manufaa. Jamani, harambee tusiache. Hatuna matofali mengi ya kutosha hapa, wala hatuna nondo, hatuna kokoto, wala hatuna chochote. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa lazima tufanye harambee. Faida ndio hii, tusiache. La mwisho ambalo yeye Mtume yeye kaliona ni la mwisho, kwa sababu hili likufaa, hili lazima utokee huku hapa kwenye elimu hapa. Ndio huyu mwanao atakufaa huyu. Si unaona watoto wetu hapa hapa, kumbe wanagawa msingi mmoja mkubwa sana. Jambo lingine, au waladin salihin yad'u la, au ukazaa mtoto mwema akakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huyu mtoto atawezaje kukuombea kwa Mungu kama hamna elimu? Kwa hiyo pia watoto wetu tusione uvivu kuijua elimu hii. Wewe ukiwa ni binadamu ni wa Mwenyezi Mungu. Sasa na katika darasa letu au ujenzi wetu unahitaji matofali mangapi?
Lengo mpaka hili jengo kwa hatua hii iliyofikia mpaka liishe kabisa zinatakiwa tofali 2000.
Naam. Zinatakiwa tofali 2000.
2000 ya 450.
Lakini hivi sasa una tofali ngapi? 450.
Naam.
Maana yake bado mangapi?
Bado tofali 1550.
550.
Tumesikia hilo Waislamu? Maana yake hilo ni dhima yetu. Ni dhima yetu kwamba tunatakiwa tuchukue dhima hiyo ya kukamilisha matofali 1550. Na inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu hizo. Mashallah, lakini hapa patahitajika vitu vingi fundi yangu. Sasa si matofali tu peke yake.
Katika 450 mimi natoa 20 inshallah.
Haya, mashallah tumempata ndugu yetu katika 450.
Natoa 20. Naongeza 20.
Yeye anaongeza 20. Kwa hiyo bado ngapi pale? 30. Haya, 400
530, 1500.
na 30 ndio imebaki. Mashallah, Mungu akubariki inshallah, na Mwenyezi Mungu akujalie uwezo huo ili uweze kukamilisha hilo uliloahidi. Na baada hapo ujenzi wake hapo utahusu vitu vingi. Kwa hiyo hapa kitahitajika nondo, mifuko ya sementi, kokoto na kadhalika, mabati, mbao, nini. Sawa? Je, katika nondo au kokoto au nini inabidi utueleze ili tupate kujua kwamba kumbe bado kazi ndefu tunaendelea nayo.
Ni kweli kazi bado iko ndefu hapa, zinatakiwa kokoto kama gari mbili ambazo za kenta mbili, chede mbili, kila moja ni 160,000.
Naam. Gari mbili za kenta. Kila moja 160,000. Kwa hizo mbili itakuwa 320,000.
Kwa na 20.
Kwa hiyo 320,000. Naam.
Hapa zinatakiwa nondo 45.
Andika hiyo. Nondo 45. Bei ya nondo
20 zijenge chini, 25 juu pamoja na nguzo zake.
Bei yake
Bei yake shilingi 22,000 kila nondo moja.
kila nondo moja.
Na zinatakiwa nondo 45.
Na hapo nataka nondo ngapi? Jumla
Milioni 1 na kitu hapo tumepiga hesabu hapo.
milioni 1 na kitu.
Na point.
Hiki kitu ndio nini? Hichi kitu hiki. Lete haraka bwana upige mahesabu milioni 1.
1,125,000.
Na haya tukichanganya na zile
Tunapata
Tuchanganye sasa.
moja,
1,400,000 na elfu kama 85.
haya 100,000, milioni 1 na 85.
1,485,000.
Baada ya hapo kuna vitu vingine vitahitajika fundi yangu.
Ndio.
Je, ni kitu gani?
Hapo baada ya hapo kinahitajika zipatikane bati, zipatikane kenchi, zipatikane lati, misumari na hela ya ufundi. Hapo kwa hatua ya kwanza kabla ya finishing.
Haya, hela ufundi. Hela ufundi shilingi ngapi?
Yani pesa ya ufundi wa jengo zima au ya hilo bati ambalo hatua inayofuata.
Wewe jengo si unamaliza wewe si fundi?
Ndio. Pesa ya ufundi yote inatakiwa 650,000.
Ndio vitu vinavyotakiwa.
Hiyo ni pesa ya ufundi.
Mifuko hapa ya sementi mingapi?
Mifuko ya simenti hapa inatakiwa 50 mpaka finishing.
Natakiwa 50. Umemaliza.
Nimemaliza.
Pamoja na zege yake nini kila kitu.
Ndio.
Mifuko 50.
Ndio.
Kipatikana mifuko 50 imetosha ya sementi.
Itakuwa imetosha kabisa.
Kila mfuko mmoja shilingi ngapi?
Kila mfuko mmoja shilingi 17,000 mpaka kufika site 18,000.
18,000. Tukipiga kwenye 50,
Tupige hesabu 18,000 mara 50 hapo.
naam.
Ngoja atuletee calculator mheshimiwa hapa kidogo.
Yote tunakuuliza fundi kwa sababu wewe ndio unalijua jengo.
Ni kweli.
Na kama unalijua kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua katika hiyo fani yao ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo sisi hapa tunakuuliza wewe kwa sababu hatujui.
Sawa. 600,000?
900,000 kamili, mifuko 50.
Na.
Kwa hiyo naona mahela yamekuwa mengi, naona unipigie jumla yake, total yake, kwamba bei gani zinatakiwa ili jengo letu lisimame.
Sahihi.
Baada ya hapo tunatoa wito kwa yeyote mwenye uwezo, kwa chochote katika hicho anaweza, kwa mimi naweza hiki, basi yeye atufanyie ili mradi tupate kufanikisha. Na wapo watu wanataka kujitolea katika dini, ila wanataka kujua ule ukweli, na kama tulivyo hapa ni eneo ambalo tunaona mandhari yake yako wazi kwamba kitu kinafanyika kweli. Kwa hivyo vitu vinatakiwa viletwe hapa, wahusika watapatikana ili mradi tukamilishe jengo letu. Naomba total ya jumla kwamba bei gani zinatakiwa ili tutoe kwa umma. Wapo watakaosikia huko kupitia Masjid Songea TV online kwamba watasikia hili, huenda machozi yao kwa sababu ni mateke wakakimbilia. Watu wanatafuta sehemu za kuwekeza ili zikawasaidia akhera huko wanakokwenda. Sisi tufanye dharau, lakini wenzetu wanapoona majambo kama haya huwa wanayagombea na kuyakimbilia.
Nataka bando 4.
Bando 4 sala shilingi ngapi?
Bando 4, kila bando moja 260,000.
Haya, bando 4.
Ngoja kwanza. Hiyo bajeti kwa kuandika haraka haraka hivi tutachelewa.
Wewe piga hapo.
Tuiandike alafu tutakuja kuiorodhesha.
Tutaitotal eh. Kwa hiyo kama ilivyo
Bando moja 200,000.
200,000 na
basi inshallah tumeshamsikia fundi.
hiyo tutakuja kuipiga
Fundi ametaa, mimi nataka vitu vyote alivyotaja fundi kutuwekea wazi, kwa sababu hiki hatukubuni, kimetoka kwa mtaalamu na mwenye ujuzi wa kazi yake.
fundi.
Kwa hiyo ndugu zangu mnaotusikiliza, mnaotuangalia kupitia Masjid Songea TV online, basi inshallah hali ndio hiyo, amali ndio hiyo, kila mmoja aikimbilie. Hivi sasa tunakushukuru fundi, asante, unaweza ukaendelea na kazi.
Shukrani. Naendelea na majukumu.
Mashaallah, barakallahu.
Asha.
Samahani kwa kuchukua muda wako kidogo, asante.
Hamna tatizo.
Hivi sasa tunataka tuingie katika uwekaji wa jiwe la msingi ili ya kujiwekezea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesho akhera ikapate kumsaidia. Hebu tumsikilize muumini mmoja, yeye amejitokeza kwa ajili ya kugombania na yeye katika kadhia hiyo. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Jina sijui ni nani?
Kwa jina naitwa Simba Simba.
Na Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Jamani, toa, usione masiala. Yaani wewe kanembo kwamba Uislamu uliusaidia vipi? Madhi wa alihi wa sahbihi wa Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi. Lima Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi lima Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad. Pita kwa pita pita kachukue. Abihi wa sallim Allahumma salli ala. Inaingia nini baada ya hili sasa inafuatia nini? Allahumma salli ala. Ile la msingi linaiko sanga.
Kodhofu hali na wahudumiaji wa msikiti ni waumini wenyewe, haijalishi huko maeneo gani. Kwanza haya mazulia tu kama yanavyoonekana yamekwisha. Kwa mujibu wa sayansi, mazulia haya hayafai kuswaliwa kwa sababu yanapelekea kifua, yanapelekea mafua, maradhi kila aina. Chanzo ni mazulia. Lakini pia hali halisi kama inavyoonekana, nyumba ya Allah inatitia. Jamani, Allah Taala anasema innama yaamuru almasajida lillah man amana billah. Yule ambaye ni mwenye kuimarisha nyumba ya Allah ni mwenye kumwamini Allah. Na juu kama mnavyoona simbodi, chini ubovu ndo kama huu, na hasio hapa tu, ni kote msikiti mzima, kiasi kwamba ukigonga chini unasikia kabisa inalia tu tu tu. Hapo ukigonga unasikia kwamba inalia ngoma. Kwa hiyo haya ndio mazingira, na upepo, mvua ikinyesha madirisha yenyewe ndio kama hayo, maji yanaingia. Kwa hiyo inshallah, shime alaikum waumini. Haya ndio mazingira ya msikiti. Huku ni kwa kina baba, lakini pia na huku kwa kina mama napo pako hivyo hivyo, ni kubovu. Harakati ndio hizi kama mnavyoona, ni kubovu. Huku ndiko ambako wanatumia wanafunzi kwa sasa kusoma. Ndio maana tunahitaji jengo lile la madrasa ili tuweze kuwahamisha wanafunzi humu, kwa sababu watoto wengine wanakuwa wadogo, miaka 4 3, mtoto anakuja hapa analala, kishalala analibwanda. Kwa hiyo msikiti unaingia najisi muda wote, natakiwa tusafishe kwa ajili ya watu kupata swala. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji jengo la madrasa lile, lakini pia na msikiti hali yake ndo kama mnavyoiona inshallah. Kwa hiyo yoyote yule ambaye litamgusa hili kwa ajili ya Allah basi afanye, kwa sababu Allah ameshasema innama yaamuru almasajida lillahi man amana billahi. Ikiwa wewe unamwamini Allah basi hii ndo kazi yako. Kama wewe humwamini Allah basi hii kazi haikuhusu. Lakini kama Allah unamwamini hii ndo kazi yako. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo Allah atakujalia, uwe na tofali mbili, uwe na simenti tatu, uwe na nini, wewe hali yako ulivyojaliwa. Na sio vibovu tu, hata shimo lenyewe limejaa maji. Hili shimo limejaa maji na ni bovu.
Limebomoka.
Shimo limejaa maji na ni bovu. Hapa sasa hivi waumini
Naam, salamu alaykum.
kuja kuswali hapa sasa hivi wanajisaidia, lakini kinyesi kinakuwa kipo juu.
Alhamdulillah, nipo kwenye shughuli kidogo namalizia hapa Vikindu nilikuja jana.
Shimo limejaa hili shekhe.
Ndio tunaimalizia malizia baba, tunaimaliza maliza.
Lipo juu kabisa shimo.
Kwa hiyo nikitoka hapo
Kwa hiyo katika vile ambavyo amekuruzukuni Allah, min qabli an yaatia ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na umauti. Min qabli an yaatia ahadakumul maut. Hii ni sehemu ya kuhifadhia maji, tunahifadhi kwenye pipa. Lakini sehemu ya udhu ndo kama mnayoiona mashekhe. Sehemu ya udhu kama mnayoiona barazani hapa hapasomeki vizuri. Kwa hiyo lazima tuanze harakati. Hii ndio hali halisi ya msikiti wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na umauti. Fayaqula rabbi laula akhatani ila ajalin qaribi fa asaddaqa wa akum minas salihina. Alafu atakuja kusema kwamba lau kama Mwenyezi Mungu ungeniacha kidogo mimi niweze kutoa sadaka. Kwa hiyo usije ukasubiria hii fursa ukaja kuiomba wakati huu, wakati nafasi bado unayo ya kuitekeleza, kwa sababu unapoomba kunakuwa na mawili ya kukubaliwa na kukataliwa. Kwa hiyo usije ukaja kuwa na majibu mawili wakati sasa hivi jibu moja unalo la kutoa. Kwa hiyo inshallah hali halisi ndio hivyo. Haya ndio mazingira yetu ya msikiti na yale ndio mazingira ya madrasa yetu. Kwa hiyo inshallah kila mmoja kwa nafasi yake alitekeleze hili. Sisi hatuna maongezi mengi ya kuzungumza. Hii ndio harambee na harakati ya leo tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kulifanya hili. Madrasa ile pale itaendelea kwa idhini ya Allah, lakini na msikiti ndio hivyo, una hali kama hiyo ambayo tumeoneshana. Inshallah kwa kila ambaye litamgusa hili, ndugu zangu katika imani, basi Hatuwezi kuwatumia namba za simu kwa sababu hatuna namba ya akaunti benki, sisi hatuna, isipokuwa kwa yoyote ambaye ataona kuna umuhimu wa kulifanya hili basi afike hapa aulizie Vikindu, maeneo ya Chanungu, sisi ndipo tulipo. Hatuwezi kupeana namba za simu kwa sababu tukipeana namba za simu ubabaishaji ni mwingi. Mara utakuta mtandao unasumbua, mara hela haijafika, mara umekosea namba, mwisho wa siku. Lakini ukifika hapa utatuona na jengo lenyewe utaliona, foundation tayari huko biidhnillah ishakamilika. Kwa hiyo tunaomba michango yenu ili wanafunzi hapa.